Lakini nikaanza kuzunguka zunguka ndani ya wilaya yetu, nikagundua kuna vitu ambavyo nyinyi wadau wetu wa madini sasa mmeanza kutufanya na sisi tuvione kwamba vipo na ni vitu vya thamani sana. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kuwakaribisha hapa wadau wa madini kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mpwapwa. Kikao hiki nimekiitisha mimi, lakini siwaelewi kwa sura, lakini kimaandishi nilikuwa nimewaelewa. Nilianza kwa kuandaa orodha ndefu sana ya watu wa madini walioko ndani ya wilaya yangu, na ndio maana nikasema wanapojitambulisha, hebu waseme wanatoka wapi. Orodha nilionayo ni baadhi na bado naendelea. Orodha yangu hii imeainisha mwekezaji tuliye naye wa madini anawekeza kwenye kijiji gani, kata gani, na anawekeza kitu gani. Bado naendelea kuiboresha, na kama afisa madini alivyozungumza, hata mimi nimekuwa puzzled, nimeshangaa. Tuna leseni 739. Unajua hizi leseni zinatambuliwa kwa coordinates. Ingine inaweza kuwa ni eka 2, 3, hata 7. Sasa just imagine kama una leseni 700 ni eneo kiasi gani limechukuliwa na watu wa madini. Unaweza kupata picha ya haraka. Ametoa ufafanuzi kwamba hizi ni leseni sio watu, na mimi hapa I'm not interested in watu, niko interested na leseni. Ukizileta zote pamoja, ukatoa hiyo ukaileta hapa, ukaileta hapa, alafu ukazitengeneza, ni viwanja vingapi vya mpira?
Hakuna. Kwa hapa Dodoma nafikiri kwa Bahi, wilaya ya Bahi ndio tunayo, lakini ni kundi mojawapo ambalo tunalo kwenye kundi la madini.
Labda niongezee kidogo katika madini ya nishati tuna graphite ya kutosha ambayo inapatikana Chunya, inapatikana Matonya pamoja na Ruvu.
Graphite. Okay. Tunayo graphite kumbe kwenye kundi la madini ya nishati.
Sababu tumekubali kulipa kodi. Kwa hiyo naitwa Kulwa Mkalimoto.
Nani jina nani? Oh?
Kulwa Mkalimoto.
Kulwa Mkalimoto.
Ni mwenyekiti wa wachimbaji wadogo mkoa wa Dodoma.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunachokishukuru kwamba kwa sababu toka tumekaa na Mheshimiwa Rais kwamba hata hao maafisa wetu madini wamekuwa sisi ni marafiki zetu. Na hata waziri leo akitokea anaongea na mtu yoyote, mdau yoyote wa madini na anamsikiliza. Nafikiri Wizara ya Madini ilipata uzoefu mkubwa kujifunza kutoka kwetu, kwa sababu sisi ndio tunaochimba madini, sisi ndio tunajua tutayaficha, utafanya ni sisi. Lakini sisi tumeamua kama na sisi kama viongozi kuhakikisha wachimbaji wetu wote wanalipa kodi. Hilo la
Ya madini ni ngumu sana. Kazi ya madini inahitaji kuwekeza mtaji mkubwa sana ili uweze kupata kile unachokipata.
Ndio.
Sisi huku kwanza hatuna ule utaalamu wa kujua deposit ipo kiasi gani ukilinganisha na kanda ya ziwa kule kwenye migodi mikubwa. Sasa kwenye huu mkataba wetu kati ya nyie halmashauri ama kijiji na sisi kwamba kila mwaka tu tunachangia kiasi fulani